Karibu mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai.
Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, na Lucy Maura ndio msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara.
Katika taarifa yetu kuu mtazamaji, leo balo nina mbio. Mtazamaji, tuanze katika maeneo ya Turkana ambapo serikali inapanga kuwapeleka maafisa wa vitengo mbalimbali vya usalama katika eneo la Todonyang katika kaunti ya Turkana kufanikisha oparesheni ya usalama. Hii ni kufuatia shambulizi lililotekelezwa dhidi ya wavuvi katika ziwa Turkana na likawaacha kadhaa wakiwa wamefariki huku wengine wasijulikane waliko.
Waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen, ambaye yuko kwenye kaunti ya Turkana kwa ajili ya ziara maalum ya kudumisha usalama almaarufu Jukwaa la Usalama. Hatahivyo, alisema idadi kamili ya manusura bado haijathibitishwa kutokana na utata unaozingira mkasa huo uliotokea mwezi Februari mwaka huu.
Waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen hivi leo alianza ziara yake maalum ya kutathmini hali ya usalama almaarufu Jukwaa la Usalama katika gatuzi la Turkana. Murkomen alisema serikali inapanga kuwapeleka maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya usalama kuimarisha uangalizi katika eneo la Todonyang kufuatia shambulizi lililotekelezwa mwezi Februari mwaka huu lililowaacha wavuvi kadhaa wakiwa wameaga dunia huku wengine zaidi ya 40 bado hawajulikani waliko.
Ni lazima tuhakikishe kwamba mambo ya usalama katika Todonyang imezingatiwa kutumia multi-agency team. Tunataka KDF waungane na polisi pamoja na wananchi kuona kama vile tunaweza kusaidiana kuimarisha usalama katika sehemu hiyo.
Washambulizi hao wanaaminika kuwa wanamgambo kutoka taifa jirani la Ethiopia.
Part of the reason why there is a disparity in numbers in Todonyang is because not everybody who was in the lake comes from the community in Todonyang there. Some even could have come from all the way from Kitale.
Kwenye mkutano wa kushirikisha umma baina ya maafisa wa usalama, watawala wa serikali ya kitaifa na wakazi wa eneo hilo, waziri aliapa kukabiliana na visa vya ujangili hususan kwenye maeneo yanayopakana na kaunti ya Turkana na bonde la Kerio Valley katika juhudi za kuhakikisha usalama unadumishwa miongoni mwa jamii zinazoishi sehemu hizo.
Kerio Valley has always witnessed a serious problem of banditry, and Turkana is in a unique position where it is facing problems of banditry locally, but also facing it internationally, in the sense that the pastoral communities we border in South Sudan, in Uganda, in Ethiopia.
Understand police are part and parcel of your family. Don't hate us because of the service. Come home, come to my office. We are sent out police officers. We are no longer forced.
I want to urge all officers across the country that deployment in Turkana County is not a punishment. Let us take it positively, because when you look at these officers, sir, when you look at their faces, they are not suffering. What they require is only motivation.
Murkomen pia alitathmini ufanisi ulioafikiwa katika usajili wa wanaotuma maombi ya vitambulisho vya kitaifa. Waziri huyo pia alitumia fursa hiyo kufafanua mkinzano wa takwimu wa watu waliouawa wakati wa maandamano ya Sabasaba.
Some of those people lost their lives. The circumstances are still being investigated, including the very young girl who painfully lost her life in that situation. If the numbers eventually is tallied and it becomes 61, beyond the numbers that have been received by the police, we will say 61. If it's more than 61, we will say that.
Giverson Maina, Darubini, katika kaunti ya Turkana.